Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kisalala San, this is Rick Media. Nipo hapa kwa ajili ya semina ambayo imeandaliwa na Prima, na huyu hapa Hamisa Mobetto, yeye ni balozi wa Prima kwa miaka mingi sana. Hamisa, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Naona swala zima la ubalozi limekuwa liko positive zaidi kwako na imepelekea mpaka umeweza kushinda tuzo weekend iliyopita. Tell us about the award ambayo umeshinda juzi kwanza.
Nimeshinda tuzo ya best brand influencer, nadhani effective brand influencer, na hii ni tuzo za kutoka tuzo yani za East Africa, Afrika Mashariki, na sio mara yangu ya kwanza kushinda, hii ni mara ya pili, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na pia kudos to waandaaji wote. Yani nilikuwa sijiandaa, sikujua kama wataniuliza hili swali, lakini yeah, I'm very happy kusema kweli.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, kuna watu wanaweza kauliza Hamisa ana influence kubwa sana kwenye jamii, right? Hajajipanga kufanya seminar kuwa empower wanawake wenzake au wasichana kuwa kama yeye kufika somewhere.
Unajua uzuri wa kampuni ambazo nazifanyia kazi ni kwamba wanakuwa na vitu kama hivyo, wanakuwa kuna seminar, kunakuwa kuna branches, kunakuwa kuna matukio mengi sana ambayo yanafanyika ambayo huwa napata kama hivyo kualikwa, na huwaga napata nafasi ya kutoa maneno moja ama maneno mawili kwa watu ambao watakuwa wamehudhuria. Lakini kwa mimi mwenyewe sijafikiria bado, lakini watu wengi sana wameweza kuconnect na mimi kupitia kampuni ambazo nafanya nazo kazi. Hatujui mbele patakuwa vipi, lakini tuna wish all the best. Yeah.
Leo kuna nini ambacho kinafanyika hapa?
Hapa kuna semina ya Prima Afro ambayo tunaifanya kila mwaka, na hii tunakusanya wasusi mbalimbali, wanakuja kuonesha ujuzi wao, wanakuja kuconnect, kwa sababu unajua Prima Afro ni kampuni kubwa sana ambayo imeshika vizuri sana kasi katika Tanzania. Kwa hiyo tunakuwa tunaalika wasusi mbalimbali, wanakuja wanaonesha ujuzi wao, na pia tunakuwa tuna kampuni nyingine ambazo tunakuwa tunazialika, na pia wasusi wanakuwa wanafanya challenge kadha kadhaa na zawadi nyingi sana huwa zinatolewa.
Okay.
Yes.
Sawa, tupo kwenye mwaka wa uchaguzi Hamisa 2025, right? Wewe ni moja kati ya mastaa ambao haupo involved sana kwenye politics. Nataka leo nifahamu na mashabiki zako wafahamu. Mlengo wa Hamisa Mobetto kwenye politics uko vipi? Na maanisha upo upande gani? Na why hatukuoni kuwa involved 100% kwenye politics?
Mimi huwaga niko involved here and there. Kama kawaida mimi uwepo wangu lazima huwaga kuwa kuna sababu kubwa sana ambayo inanihitaji. Kwa hiyo nadhani wenzangu wana cover. Lakini yes, tuko hapa tuna support kazi ya Mheshimiwa Rais, na mimi kama Mtanzania natakia heri na baraka tele kwa serikali yetu.
Okay.
Yes.
Baadhi ya mashabiki wa Hamisa wanalalamika, wanasema mastaa tunawasupport kwenye mambo yenu, lakini linapokuja kwenye swala zima ya kijamii nyinyi huwa mtusupport, mpo upande mmoja tu wa serikali, hampigi kelele kwenye matatizo ya kijamii kwa ujumla.
Sasa unajua inavyokuja kwamba sisi wengine, yani sisi wengine sidhani kama tupo katika, yani sisi wengine tuko kwenye sehemu ambayo nipo, ninasimama pale ambapo nipo. Mimi nilishawahi kuwa balozi wa TRA na niliweza kusaidia pale ambapo mimi naweza, na nilihudhuria vikao, nadhani nilikuwa nimepost. Kwa hiyo katika sehemu ambayo sauti yangu itahitajika, then nitakuwepo. Yes, lakini kwa sasa niko huku, yeah.
Swali langu hili, Hamisa, ulikuwa Simba, right?
Yes. Aha.
Ulikuwa Simba, baadaye tukaona ukaenda Yanga kwa sababu ya shemeji yetu. Sasa hivi shemeji hayupo pale Yanga, yupo zake Wydad. Kwa Tanzania, Hamisa sasa hivi ni shabiki wa timu gani?
Ngoja tuone upepo unaendaje.
Hujaelewa?
Si kama kawaida nini mafanikio ni tutakuja kujua, ya tutakuja kujua. Ngoja wacha tupate wakati. Yes.
Okay, la mwisho neno moja kwa mashabiki wa Tanzania kwa ujumla katika uchaguzi mkuu ambao tunaenda, tunajua ni uchaguzi ni kitu kikubwa sana. Wewe ukiwa kama mtu ambaye mwenye influence kubwa kwenye jamii, neno moja la mwisho.
Leo unanipiga za uchaguzi tu. Mimi kama Mtanzania ninachokiombea ni kwamba uchaguzi wa amani. Yes, that's what I can say.
Asante sana.
Yeah, yes, thank you.